Allahu Akbar. Katika vita vya Tabuk ilikuwa ni joto kali sana. Mtume sallam hakutangaza mapema kwa sababu ilikuwa wamesikia habari kwamba maadui wapo sehemu hizo wanakuja kuvamia. Kwa hiyo akaogopa akitangaza mapema pengine kuna jasusi atatoka ataenda kupeleka habari. Mtume sallam akasubiri siku ile ile ya kutoka vitani, ghafla tu anawaambia masahaba, haya jiandaeni tunaenda katika vita. Na ndo hapo inajulikana ukweli wa mtu, yakini yake hapo ndo inajulikana. Yupo katika maji kiasi gani huyo. Anazungumza tu. Yaani hapo hapo hajui manake yupo, unamkamata mtu tofauti na hapa watu wamekusanyika katika ijtimaa, wamekuja kutumia muda. Au sio? Mtu ana nia yake toka huko mwaka jana, mwingine target yake toka huko, nimeweka target mimi siku fulani. Lakini huyo bila target anashtukizwa tu, bwana wewe. Haya. Shekhe juzi juzi hapo wa Saudia alikuwa anasema pale Markaz, anasema mtu anayestahiki kukaa shura, anayestahiki kukaa shura na yule mtu ambaye baada ya shura akiambiwa bwana wewe unaenda airport, yuko tayari. Unaenda wapi? Uwanja wa ndege. Yuko huyo ndo anastahili kukaa, kwa sababu yuko tayari kwa takaza yoyote. Kwamba wewe bwana sasa hivi unatakiwa uende Ufaransa, niko tayari leo leo, anaenda zake uwanja wa ndege huyo. Haangalii nyuma, haangalii mfuko, haangalii ahwali. Allah atanisaidia, ana tawakkul, anaondoka zake. Sasa Mtume sallam anawashtukiza masahaba katika vita vya Tabuk. Ghafla tu, haya watu ndo wanasubiri mitende yao ndo ishazaazaa tayari, bwana ndo wakati wa kuvuna, tunafanyaje? Tende zitaanguka hizi zitaharibika. Yaani maswali kibao yanajileta katika kichwa, maana mtu anatafakari, nitafanyaje? Nitatokaje mimi haya mambo? Mtihani. Lakini walitoka masahaba radhiallahu anhu, na kisa kipo katika Fadhaili, sio? Wale mabwana watatu ambao wali sababu kadhaa kadhaa ziliwafanya wabaki. Mtume sallam akawasusia siku 50, aliwakasirikia. Hebu fikiria sasa, wanaenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawana kitu. Uthman radhiallahu anhu anamwambia, ya Rasulullah, mimi ninatoa gharama ya wapanda farasi 10,000. Gharama yao natoa mimi, chakula chao na pesa kadhaa nitawapa. Kila mmoja akapewa chakula, akapewa na dinari 300 300. Pesa nyingi, dinari 300 wakati huo. Zile dinari 300 zikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, akawa anazirusharusha, anasema kuanzia leo Uthman asifanye jambo lolote, janna imewajibika juu yake. Katoa mali katika njia ya nani? Wanaenda, anakuja Abubakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu. Umar radhiallahu anhu siku zote yeye anajaribu kumtangulia Abubakar katika mambo ya kheri, lakini anashindwa. Siku zote anajaribu, na ndio mambo ya kushindana. Mnashindana katika mambo ya kidunia, eh? Au sio? Huyu kanunua mchina, mimi nitanunua boxer, si ndio? Huyu ana miguu miwili, mimi nitanunua guta sasa hivi la kupakia viazi, mahindi, latoka shamba linakuja mjini moja kwa moja, mpaka niazime boda boda za watu nifunge gunia nyuma, sasa hivi nanunua guta langu, si ndio? Tunashindana kwa mambo haya. Sasa hao wanashindana katika kheri. Wanakuja Umar radhiallahu anhu anatoa mali yake, Abubakar naye anatoa. Umar radhiallahu anhu, Mtume sallam anamuuliza, ma khallafta ma tarakta li ahlik. Umar aliposikia hilo swali, kwanza alikuwa anafurahi, anasema leo mimi nitamshinda Abubakar, nitatoa mali nyingi, kwa sababu sasa hivi Abubakar hali yake mbaya, hana uwezo, hataweza kutoa mali nyingi, mimi nitamshinda. Kwa hiyo kamwaga pale mali zake. Ile swali litakiwa lije, bwana Umar umetoa nini? Abubakar umeleta nini? Oh, Umar angesema nimeleta milioni 5, Abubakar nimetoa 5,000. Lakini swali limegeuka.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, ma khallafta, umeacha nini nyuma Umar? Ma tarakta li ahlik, umeacha nini kwa watu wako Umar? Hey, Umar aliposikia hilo swali nguvu zikamwishia, na akasema na leo pia Abubakar kanipita kwa swali hili, leo pia Abubakar kanitangulia. Anasema nimeacha nusu hii na nusu nimeacha wapi? Abubakar, ma khallafta, umeacha nini nyuma? Ma tarakta li ahlik, umeacha nini nyuma? Abubakar anasema nilicholeta ya Rasulullah chote ndo hichi, nyuma nimemwacha Allah na mtume wake. Inaangaliwa muhanga shekhe. Leo watu wanaenda kundini, huyu ametoka katika hali fulani, huyu ni nyumbani kwake ana mambo fulani, tajiri, raha raha, huyu hali yake ya chini ndo kazoea vile. Sasa usijaribu kumweka sawa, bwana wewe, hebu fanye muhanga. Hiyo kutoka kwake tayari ni muhanga shekhe. Hiyo kutoka kwake nini? Kuacha mambo yake tu tayari ni muhanga. Sasa Abubakar anatoa mali yake yote, hadi nguo alikuwa hana ya kuvaa, imebaki gunia katika mwili wake, gunia ambayo imeshonwa na miba. Gunia ile imeshonwa na miba ndio imekuwa kanzu, hapa imeshonwa hivi ndio imemfunika gunia. Katika joto anavaa gunia, hebu fikiria. Wanaenda katika vita, Jibril alayhi salam anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah. Jibril alayhi salam anakuja katika hali ya ajabu kabisa, naye amevaa gunia. Mtume sallam anashangaa, Jibril, mbona umevaa hivi? Anasema ya Rasulullah, anasema ya Rasulullah, sio mimi tu, bali malaika wote mbinguni wamevaa hivi, kwa sababu Abubakar amevaa hivi.
La ilaha.
Na Allah subhanahu wa ta'ala amemtumia salam maalumu Abubakar radhiallahu anhu, anasema msalimie. Unapata salamu kutoka kwa nani? Leo ukiambiwa diwani kakusalimia unahisi vipi? Mkuu wa wilaya akansalimia, maanake utatangaza utatangaza mpaka unakufa shekhe. Bwana, mwaka fulani, siku fulani, tarehe fulani, saa fulani alikuja bwana na barua, tena barua kaja akaleta salamu zimetoka kwa nani? Mkuu wa wilaya, au sio? Anafahamika bwana, si ndio? Salamu inatoka kwa Allah, falme wa falme. Abubakar anasalimiwa. Abubakar kelele inamtoka, anaanza kulia kwa furaha. Anasema Jibril anasema ya Rasulullah, msalimie Abubakar. Na Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, je, umeridhia katika hii hali? Umeridhia Abubakar na hii hali? Leo mimi na wewe tunafunga, mimi na wewe tunatoa zaka, mimi na wewe tunaenda hija, mimi na wewe tunaswali swala tano usiku, tunaamka tunasoma Qur'ani, tunaenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lengo na maksudio Allah awe radhi na. Lakini Allah anauliza Abubakar, uko radhi na mimi? Unaridhia hii hali niliyokupa? Abubakar ukelele unamtoka, anaanza kulia, anasema mimi nimekuridhia ya Allah, nimeridhia hii hali, mimi niko furaha na hii hali. Hii ndio ilikuwa hali ya masahaba radhiallahu anhum, ndugu zanguni. Walijitolea mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa tayari kupigika, kusagika, lakini watu iwafike dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.